Na tunataka tukae karibu na wewe. Kwa hivyo ile kitu yote tunatafuta, hii njia ni priority kabisa. Hata ukiuliza hao wamama, mababu zetu, kila mtu anaongea kuhusu hii njia. Tunaomba tafadhali, ukipata utukumbuke. Kwa hiyo hii ni mahali kumekauka, maji tuko na shida. Sisi tuliingia kwa shida kubwa. Mimi nimechaguliwa na hawa, tukaenda tukajipata kwa serikali ingine pale yenye mimi sitaki kuongea hapa. Tulijipata kwa shida, pesa tunapitisha, these are MCAs, mambo yetu inaharibika. Sasa tumenunuliwa roli ya kubeba ng'ombe. Sasa maji hakuna, lakini lori ya kubeba ng'ombe iko. Sasa hawa watu hata ng'ombe ni moja. Mimi mwenyewe wamenichagua niko na moja tu na siwezi uza. Sisi tuko na shida. Kwa hivyo tukiendelea kuomba pia wachungaji, tafadhali, tafadhali tunawaomba kama viongozi, muombee huyu gavana ambaye tulichagua. Mumuombee, mumkumbuke kwa maombi kila siku, ndio angalau akili yake irudi, akumbuke ni kwa nini, na akumbuke kwamba kura hakupigiwa na ng'ombe, si ndio? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Nyinyi ni ng'ombe? Basi. So mheshimiwa, tunasema karibu. Na mimi nataka nimwalike Mheshimiwa Nyamai, my brother, ukuje useme, this is our former MP, rafiki yetu sana. Alafu utaita Mweke, ataita mkubwa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, Bwana MCA, Bwana John Kisangau. Ndaĩa syonthe syĩngengane kwĩsĩla kwa Bishop witũ, athaithi ma kĩsio kĩno, kanisa ũno, na kĩsio kĩ kya Kĩũsyanĩ na Yatta, na wageni wetu wote. Hamjambo? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Asante. Na nĩwonenganae mavinda na syathĩ na ainengane atongoi. Kana nata? Asante. One, wale mko karibu na Deputy President, manake nitaongea nikichanganya kidogo, mnaweza kumfanyia interpretation kidogo. His Excellency, asante sana na wageni wale wote mmekuja, asanteni sana kwa kututembelea. Sitarudia yale Mheshimiwa Mbaki amesema, but tuko na furaha sana kwa wewe kuja kututembelea kwa hii kanisa. Tunajua unapenda mambo ya makanisa na sio kwa makosa umekuja kwa hii kanisa. Na ukija kwa hii kanisa, umekuja kwa makanisa yote, manake ile maneno yote tunaongea hapa, tunaongea kutoka kwa Biblia moja. Na nataka kusema kwanza kwa kanisa, kabla sijaenda sana na watu wetu. Mgeni wetu leo ni mgeni Mungu amembariki. Na unajuanga mtu amebarikiwa ukiona ile nguvu ako nayo ya kufanya kazi. Na niko na uhakika sisi zote tukiwa hapa hatuna tashwishi hata kidogo juu ya naibu ya rais, ile kujitolea amejitolea kufanya kazi kwa hii nchi. Nataka kuwaambia, kama kuna mtu ako na nguvu ya mang'oi mũonza makwatanĩtw'e, is this deputy president. Na nataka kusema hivyo kwa sababu tano. Kwanza, mimi nimetembea na huyu mwanaume mpaka kwa Hague, akienda kufungwa huko. Na hata tukitoka kotini, tukienda kwa nyumba mahali tulikuwa tunakaa, he was smiling like nothing is happening. And as we were, actually most of the times we were crying, hata tukiwa kotini, and him, he was ever smiling. Na anatuambia, "Hapana, hapa hakuna kitu, tutasonga tu." Hiyo ni moja.
Ninaweza kusema zile zingine, lakini ile ya mwisho namba 7, maanake nimeongea njia ya mang'oi mũonza makwatanĩtw'e. Ukiona mwanaume mmoja anazungusha wanaume wale wanaongeanga, wengine wanaanza kutetemeka, na wote wameshikia yeye, mmoja mkia mwingine na hatingiziki. Kalonzo ni huyo hapo, Uhuru ni huyo hapo, Raila ni huyo hapo, Musalia ni huyo. Ĩsu ti mbaraka ya Ngai yo ĩ? Kana nata? Ti mbaraka ya Ngai? Kwa hivyo kanisa, yale maombi yenu huwa mnaomba na mnaombea deputy president, msione kama ni ya bure. Mungu anamsikia. Na nenda kwasya ĩ, andũ maitũ ethĩa atĩ matũ na ethĩa nĩtonaa. Nĩmweew'a ũndũ nasya? Ethĩa atĩ matũ na nĩtonaa. Kĩthia kyumaa nthĩ na kyaũ? Kĩthia kyumaa nthĩ na kyaũ? Asante. Na kĩĩ kĩumie nthĩ na mĩw'a yakyo. Two, aĩ no kũsyaa mwana na akalea kũũsũvĩa, no kasũvĩwa nĩ wa jirani. Yaani umezaa mtoto, umesomesha, umefanya kila kitu, na akose kukusaidia, unasaidiwa na jirani. Ũndũ ĩkĩkaa, ona Kĩkamba pastor ndanaweta naĩ kana, vai kana kasyawa kuma nza na kakesa kwokoa mũsyĩ ũsu w'onthe, na ti kano vaa. No ũsyae mwana na ũkethĩa ũmwendete pyũ. Lakini ũkethĩa wĩa ũla wĩ naw'o wa kũtethw'a nĩ mwana wa kũi kũsisya mbũi, ndatonya. We nũmwendete. Lakini ũkĩthĩa vata ũla wĩ naw'o wa mwana nde kyaũ, ndatonya. Ethĩa atatonya wĩka ata? Ũmanthaa o mwana ũngĩ, ũkeka ata ũkamwĩa nzũvĩe indo ii syakwa. Tikethĩa atasyaie mwana na kethĩa ataatonya. Mwana ũũ no atũsovee indo ino sitũ, lakini tĩikwasya mwana ti kyaũ, tĩikwenda. Kana nata? Nyie nendaa kũmina kwasya atĩ, nĩmwanenzokeiye nathi mbunge. Na ethĩa ve kĩndũ mwonaa Yatta ĩno, na ala maumĩte Mũtonguni, nũndũ na maumĩte Mũtonguni na MP wa Mũtonguni, na ala maumĩte Kĩsasĩ Mbiti, eka nene ĩla taĩ Kitui West. Ethĩa ve kĩndũ mwonie kya bwana kyeni kya maendeeo, nyie nĩ kũmwĩa vano na nĩ kanisani, na nakengana Ngai nambone kyaumĩte mokonĩ maa. Na ndikũkengana, na mwĩsĩ ndi matau ma ũkengana, kana nata? Ethĩa nĩtũũneenea ũvoo wa Thwake ĩla yĩete kĩw'ũ kĩũsyanĩ na ĩthaĩkya kĩw'ũ Yatta yĩ yonthe, yaumanie na deputy president, tendete Israeli nake na Ngilu. Ĩvinda yu Ngilu aĩ mũtangĩĩe, ĩndĩ oyu we nĩwavanũkiwe nĩ mũekeo. Na tathi kũu nũndũ deputy president aĩ minister wa agriculture, nake Ngilu e minister wa water. Masya thĩna ũla wĩ kũũ kwitũ ũtonya nĩ silanga nene ta Thwake, na Thwake yambĩĩa. Na yambĩĩa minister wa water, yaethĩa nĩ yakwama. Ĩnesie kũka kũkwamĩwa nĩ deputy president, you know. Sitima ũla mwe, nĩndũ nĩnĩsĩ inyw'ĩ nĩmwĩw'aa mũyo mũno nĩ sitima. Sitima ũla mwonaa Yatta, na kĩla vandũ vangĩ Kitui West. Nyie mũndũ ũla wandetheesya nĩ Charles Keter, anengete wĩa nĩ deputy president, you know. Nake o nĩ deputy president, you know, yu ũtetheesya Nyamai. Nyie nĩkũmũtavya maũndũ maingĩ, nĩendaa kwasya ata kwa ũkuvĩ. Nyie ũmũnthĩ twĩ vano na ũnĩ, nũndũ wa savalĩ ĩla tambĩĩe na deputy president kuma tene. Nenda kũmwĩa ya kwambĩĩa oyu kũthi na mbee kwĩũvika matukũ 9 2022, kwĩ kũseo na kwĩ kũthũku, twĩthi savalĩ ĩsu ĩmwe. Na nũndũ nĩnĩsĩ nĩmũngwataa kw'oko mbaitũ na nĩmwĩsĩ ndyĩsa kwona kĩndũ kĩthũku ngamwinganĩsya nakyo, na ndyĩsa kwona kĩndũ kĩseo ngalea kũmũtavya. Tĩkoka kwinena, ĩndĩ ngwatei kw'oko, na mũno ngwatei deputy president kw'oko. Yo nĩmwĩsĩ ũndũ wooka vaa ũmũnthĩ kethĩa okĩte we president. Nĩwĩsĩ akyuma vaa vethĩa vainunga mbesa. Nĩmwĩsĩ vethĩa vainunga maendeeo. Kana nata? Na nĩnĩsĩ akoka yĩngĩ na yĩngĩ.
Nikenda ngwivye ndeto nikwita kusa kunena kuya nye nenda kunena isu va kanisa nundu akethia ndeto isu syonthe nanena nenda kwinengane katika moko menu atongoi ma kanisa musyikie mboyani nikenda Dr. William Ruto etwika president kuma matuku 9 2022 na tikoka kusieyeo vano. Na nyie nenda kuminia vu nundu umunthi ni kanisani na nenda kunena ndekwisa kunena ndeto mbingi taumaluka vanza nivo ngwenda kunena ta ngumwe kilunde nyu nundu vaa no ngukea pastor na nundu Pastor Makau, I mean Bishop Makau, I've remained now the pastor. No, he prayed for me, by the way, the first time I was joining politics, and his prayers are powerful. And I still call him Pastor Makau because we were pastor then. Nenda kuminila bunjasia. Ekane mete aneniala atongwe ala ngiti na mubani kana mawete ndeto emwe kana ili. Nene ikia chendi nundu ni mucii na nye nivoyea deputy president. Nimwengwe ndinavoyea mbaki kula. Ona ndineza kwivoyea. Nimwangivoyea kula. Kula ila tisiaisye nene nino nundu akethia William Ruto atwika president onda ndiye MP na mbaki ate MCA kutithia ati kati ta ngathi. Tiyimwe inywe. Asante. Akani nose mwana ono nimkaribishe Mheshimiwa Mbai, MP wa Kitui East. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Nyamai, kwa bishop wetu, kanisa lote, kwa kanisa lote, wachungaji, His Excellency the Deputy President, andu maitu, niko na mheshimiwa wetu hapa, Mheshimiwa Robi kutoka huko Kuria, andu maitu machusiane na Kitui na Kitui Rural yata yonze mbitikilile mukethi sitwani ya Yesu mwiyaseo tukethanie mwe museo mavinda onthe naiwa andu mombe andika sasa ni pastor na yozi tuone ndabanazia muno. Your Excellency, hapa ni nyumbani kwa Mheshimiwa Nyamai na tuko hapa kwa sababu lazima tungekuja tukue na yeye. Kwangu ni mwisho kabisa huko, na nashukuru Mungu kwa sababu mahali nimetoka ulikuwa wewe ndio umenituma. Leo Deputy President amefanya harambee Kitui East, Ndoa AIC. AIC Ndoa tumepiga harambee tukajaza million shillings. Leo leo hii asubuhi, na saa hii yako Chusiani anafanya harambee nyingine, anakuja kufanya kusaidia kazi ya Mungu. Mchungaji, nadhani hiyo peke yake is self explanatory, kwa sababu neno la Mungu linatuambia wakati Sauli walileta maneno na Daudi, Sauli alikuwa na deep state na alikuwa na jeshi, lakini Daudi akakimbilia msituni na akaenda kupatana na watu wenye walikuwa na mashida na wenye walikuwa na madeni na wenye walikuwa mahali imeharibika kama Chusiane, kama Mutitu, na akashikana na wao na Mungu akawatumia mpaka wakachukua ufalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Hii inasemekana hakuna mtu anakaa president ameshaifika hapa ama deputy ama vice. Yaani kitu inaitanishwa hivi president mwisho huko ama mwanzo haijai kanyanga. Yata is the first time. Hiyo mwenda tu aziata ndo maito. Hiyo no ketha wiwa wendete mundu ata kana umenete mundu ata. Hiyo na una kiliko chaku we mwene. Yo ndo kikutabia na hiyo kutabia twingi no. Halo. Wacha tufikishe hapo kwa sababu tutakuwa pale nje. Your Excellency, karibu sana. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Governor yetu mwenye anakuja, His Excellency Mheshimiwa Mweke. Na peka atete mundu akulizia ng'ombe loline ate mwibembeza yake.
Kupitia kwa Bishop Makau na timu yako, Deputy President wetu William Ruto, Andu monthe atongoi maitũ, andu ma Kiusiani, Kitui Rural na Kitui County, mwĩaseo? Mwĩaseo ĩngĩ? Mwĩai ataĩwe. Nye ndinena maũndũ maingĩ tondũ kyathĩ kĩĩ nĩ kya Mheshimiwa Ruto. Lakini mbee nĩenda kũmũtũngĩa mũvea mũno piũ tondũ ĩso anaĩ kũũ kwitũ Kitui County. Tulianza na Deputy President juzi tu, alisema nataka kukuja Kitui County asaidie vikundi za kina mama wa hii eneo letu, ndio wafanye biashara yao waendelee na mbele vizuri. Mheshimiwa Deputy President alianza Kabati, akaenda Kitui Town, akaenda Migwani kwa Mheshimiwa Kalumaita na Mheshimiwa Alex, na tukachangia pesa mingi sana ikundi sya iveti syakwata o kaĩndũ. Tio maendeeo? Na yu siwo Mutitu akyangĩa kanisa ya Mheshimiwa Mbaĩ. Na auma Meru kaa oke kũũ Kiusiani kwa Mheshimiwa Mbaki atetheesye kanisa ĩĩ yitũ. Tũmũtũngĩa mũvea. Yangu nimesema itakuwa machache. Watu wa Kitui, ukiona sisi viongozi tumeshikana na Deputy President Ruto, ni kwa sababu tumeona anaweza peleka watu wetu, jamii ya Mkamba mbali. Tumekaa nje ya serikali sasa miaka 10. Tumeteseka, mabarabara ni mbaya, hakuna maji, stima hakuna, angalau imeshikana kidogo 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 imewekwa, lakini mĩsyĩ mingĩ mũno vyũ yĩna stima. Na ile muhimu zaidi, Mheshimiwa Deputy President, hawa wazazi hapa wamesomesha watoto, wameuza mbuzi, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba ndio watoto wasome, na hawa watoto hawana kazi. Na kwa sababu Dr. Ruto umeona tumeshikana na wewe, kwa sababu ya ile sera yako ya bottom up economics, kuanzia huku chini, kusaidia watu wetu, watu wa kawaida wa bodaboda, wa mkokoteni, akina mama mboga, watu wa kiosk, vinyozi, tuwapatie empowerment vile ulipatia empowerment watu wa bodaboda, tuwainue huku juu, maisha yao iende mbele. Na tutaandamana na wewe mpaka upate hiyo kiti, kwa sababu wewe ndio utasaidia Kitui yetu iendelee mbele, na hawa watu wetu wananchi wakae kama wananchi kweli wa hii Kenya yetu. Kumalizia, tukikupenda na tukihakikisha tutapatia kura. Nyie ta Mweke nĩsyaĩtwe o vaa Tiva, kwoou I'm one of your neighbors in this area. Ingũmantha kĩvĩla kya gavana kya Kitui County. Nĩathũkũmie Ilovi ta mũnini wa gavana, na tweka maũndũ maingĩ mũno vyũ twakwata experience. Yu tũsyokie mũsyĩ, tũtetheesye nthĩ yitũ, tũmyũkĩlye, tũnengwe resources nesa na mũsumbĩ wa katano wa Kenya, katũkĩlye Kĩtui kĩĩ kitũ na andũ maitũ matetheke. Nĩmũngwata kw'oko andũ ma Kisiani? Nĩmũngwata kw'oko andũ ma Kitui Rural? Nĩmwĩsĩ inyw'ĩ andũ ma Kitui nĩmwasamie mũtumĩa wĩtawa Malombe. Na mwoka mwamũlea vyũ. Mwoka yu mwanenge mama kura ĩvinda ya 2017. Na nĩmwona mama nĩwemiwe nĩ wĩa. Ti ũw'o? Mama nũthũkũmie andũ. Yu andũ ma Kiusiani, yu ve thĩna kweli mũsama ũtongoi wa kamwana takwa? Ve thĩna? Kũu tũkwatei Deputy President kw'oko, mũngwate kw'oko, na andũ ala monthe makũngama na kyama kya UDA, tũmanenge kura mwa, tũtetheke.
Yu nienda kwita Mheshimiwa Mbai oke vaa a invite, kana ninye ngwithwa na that honor. Sasa it is my great honor to invite the Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, aongee na nyinyi na atuambie ile kitu amekuja kutuambia. Karibu sana. Karibu sana, Your Excellency.
Baba wetu Askofu Makau. Kiusiani, hamjambo? Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mwĩai ataĩwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi, tumefika hapa Kiusiani. Nataka niwashukuru viongozi wa hapa, Mheshimiwa Mbake Mbake, sijui Mbake Mbake, tukisema tena kanisani si itaharibika? Wacha niseme Mheshimiwa John Kasangau na ndugu yangu Charles Nyamai ambaye tulikuwa na yeye bunge ile ingine, na waheshimiwa wa area hii akiwemo gavana wetu mtarajiwa na wale wengine wote kwa kupanga ili tuweze kufika hapa siku ya leo na tusaidiane katika mambo ya ujenzi wa kanisa lenu hii. Nawashukuru sana kwa kuwa wavumilivu. Najua tumechelewa kwa sababu tulikuwa na shughuli ingine, lakini tulisema liwe liwalo, lazima tufike hii mji wenu leo kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu. Asante sana Askofu kwa neno la Mungu uliotuhubiria, kwa sababu neno la Mungu linatufundisha katika Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtaongezewa. Kwa hivyo, we want to tell you, Bishop, that even those of us who are politicians, we are Christians first. Then we are everything else thereafter. Na tunakubaliana na viongozi wa kanisa wanavyosema ya kwamba tusifanye madhabahu kama uwanja wa siasa, kwa sababu tunataka kumheshimu Mungu. Na mimi nakubaliana na nyinyi maaskofu ya kwamba tusije tukachanganya mambo kanisani, kanisa pia ikawa ni sehemu ya malumbano ya wanasiasa, haitakuwa vizuri. Lakini pia nataka niwaeleze viongozi wa kanisa, hata hawa wanasiasa ni watu wenye matatizo mingi. Wakikuja kanisani, tafadhali msiwafukuze hawa watu. Kama kuna watu wanahitaji maombi, ni sisi hawa wanasiasa, na hasa wale wamekuja, wameanza kukuja kanisani juzi juzi. Nawaomba tafadhali msiwakazie sana, kwa sababu tumeshughulika sana kusukuma hawa watu wakuje kanisani, na ni njia moja sisi wanasiasa tulio Wakristo tunafanya uevangelist. So as we evangelize those who don't go to church, please, tunawaomba tu wakifika kanisani, mwahubirie ndio waokoke.
Ndio hii safari ya mbinguni twende pamoja. So I am requesting the church not to be too hard on the new converts who are coming to church. We have worked so hard to evangelize them to come to church. Please preach to them so that they can get saved and we can all go to heaven. So, askofu, tafadhali, mtatusaidia hapo. Naona kama mmekaza sana, hawa watu watatoroka tena. Na tumefanya kazi mingi kuwaleta mpaka kanisani. Wakihepa tena, sijui tutawapata wapi. Na unajua mwisho wasipoenda mbinguni tutalaumiwa kwamba nyinyi mlikuwa wapi hawa watu wakihangaika huko, hawakuja, hawakwenda kanisani. So mi nawashukuru sana. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba nimefurahi kufika hapa Ukambani. Nimekuwa hapa juzi, niliahidi viongozi walionitembelea ya kwamba nitakuja Ukambani tena na tena na tena. Kwa wale ambao hawanijui, mi naitwa William Ruto, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Na mimi sihitaji ruhusa ya mtu kuja hapa. Tunaelewana? So mimi nitatembea hapa Ukambani kwa sababu ni Kenya na niko na shughuli na watu wa Ukambani. Tuko na mambo mengi, tunazidi kushirikiana na viongozi wenu. Tuko na mahitaji. Nakumbuka wakati tulikuja kuanzisha hii barabara ya Kwa Vonza kwenda mpaka Seuku. Nakumbuka wakati nilikuja tena hapa na rais tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kuja hapa Kitui kwenda mpaka itafika Mwingi. Nimeona juzi imefika karibu Migwani pale. Nilikuja hapa tena katika siku nilikuja kuanzisha barabara kutoka Nguni kwenda Nuu, na nitazidi kutembea hapa Ukambani, hasa kwa mambo yanayohusiana na maendeleo ya watu wa Ukambani. Nimepata kujua juzi ya kwamba wakati tulianza mambo ya kuongeza mambo ya stima katika sehemu hii, bado stima ya Ukambani iko chini. Tulianza pale na watu 14,000, sasa tumefikisha watu karibu 75,000, lakini bado iko kazi. So tutakaza hiyo kamba ili tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya inafikiwa na huduma ya stima, ndio tuondoe giza. Unajua, tukiweka stima kila mahali tutaondoa giza, na giza ikiondoka, shetani anahama. So tunaweka mwangaza kila mahali. Bado kuna shughuli zingine ambazo tutashirikiana na viongozi wenu kuzishughulikia, na mimi ninafurahi kwamba tunaelewana hasa katika yale mambo tunataka tukienda mbele. Mimi natambua vile rafiki yangu John amesema, hii barabara mumetuuliza. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii barabara tutawatengenezea. Na zile, kuna barabara kadhaa ambazo ziko katika orodha ya to do list ya hapa Kitui. Tuko vile vile na changamoto kubwa ya maji hapa Ukambani, na ndio tuliweka pesa nyingi. In fact, the largest single project in Kenya ya maji ni project iko Kitui, inaitwa Thwake. That Thwake project is the largest single water project in Kenya to date. Na awamu ya kwanza itatugharimu karibu bilioni 35, then awamu hiyo ingine Yote itafika karibu bilioni 60. Na mpango hiyo ni kuhakikisha ya kwamba tunasambaza maji hapa Ukambani. Bado tuko na damu ya Uma, tuko na miradi mingine ambayo itatoa maji hapa Masinga, ingine tutatoa maji Kiambere, na tumeongea na hawa viongozi wenu juzi. Pia tunaweza kutoa maji mengine kutoka Kilimanjaro. Tayari tumesukuma hiyo maji, imefika mwisho itafika hapa Konza City kupitia Salama, kupitia Makueni, most parts of Makueni. So the single most important project, as I discussed with the leaders of this county, especially the three counties of Ukambani, ni mambo ya maji. And I want to commit that that will form the first priority of the next administration, by God's grace. Lakini ya muhimu hata zaidi ni yale rafiki yangu Mweke amesema. Kazi ya muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya leo ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni karibu vijana milioni 4, wakiwemo vijana wa Ukambani, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. That is the single most critical assignment that any responsible administration must take up. Na mimi nataka niwaambie, that is what informs the bottom-up economic plan. Tumesema siku nyingi, tumeongea katika siasa ni mipango ya vile viongozi watapata. Safari hii tunasema tutaipindua. Mpango ya mwaka ujao ni vile mwananchi atapata, na mwananchi apate kwanza, viongozi wangojee. Ni mnanielewa? Na ndio tunasema hivi, wale watu walituletea reggae na BBI na hii drama yote hii, tuliwakataza, tuliwaambia Kenya si nchi ya reggae, Kenya ni nchi ya Mungu. Wacheni reggae. Ama Ukambani nyinyi mmekubali ati hii ni nchi ya reggae? Sisi tunaamini Mungu. Sasa tukawakataza hao watu ya kwamba kabla hamjatusumbua na kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ndio watoto wetu wapate kazi. Wale wenye biashara yao ni kidogo, tuwapatie pesa, biashara yao ikuwe kubwa. Wale wakulima wanahangaika, hawana maji, hawana mbegu, hawana mbolea, soko yao ni mbaya, tu sort out kwanza mambo ya wakulima, alafu baadaye tunaweza tukipata nafasi kuongea mambo ya viongozi baadaye. Ama ni aje watu wa hapa Kihusiani? Tunaelewana? Na ndio unaona viongozi wengi wamekasirika na mimi kwa sababu nimekataza hawa mambo ya viongozi. Wanasema mimi naharibu starehe yao na mimi nachochea watu wadogo. Lakini tukisema tuanze na watoto hawana kazi ni kuchochea mtu? Si tuanze na watoto kwanza jameni, ambao hawana kazi na wako nyumba yote Kenya. Sasa tukienda kutengeneza kiti mbili tatu ya prime minister sijui na ngapi, watoto hawa milioni 4 watatoshea hiyo viti mbili? Hawa watu wawache mchezo kabisa. So askofu, utuombee. Na mimi nataka niwaambie Wakristo wa hapa Kihusiani, ukisikia tunasema bottom up, hatusemi bottom up kwa kubahatisha. Tunasema bottom up kwa sababu kiini yake iko ndani ya Biblia. Neno la Mungu linasema kwa Zaburi. Nyinyi mko na Biblia? Hebu fungua Zaburi 113. Zaburi inaitwa nini kwa Kikamba? Sabule. Sabule. Sabule.
110 na ngapi? Na tatu. Mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Nyinyi Wakristo bado mnangojea explanation kubwa ya bottom up kuliko hiyo ya Biblia? Si Biblia inasema Mungu atainua? Ndio tunasema tuinue watoto wetu ambao hawana kazi kwanza. Tuanze na wale wafanyabiashara wadogo tuwainue. Tuanze na wale ambao wanasumbuka mashambani tuinue. Alafu ndio tutaketi pamoja kama watu wa taifa letu la Kenya. Na hiyo ndio serikali tunaunda mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu. Mngependa tuunde serikali inajua neno la Mungu ama mnataka tuunde hii ya waganga hii? Eh? Si tunataka ama nimechokoza watu wengine? Anyway, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asante sana rafiki yangu John kwa kutukaribisha hapa. Asante sana Charles Nyamai kwa kutukaribisha hapa. Niko na viongozi wengine. Huyu muungwana anaitwa Robi. Yeye ni mbunge wa kutoka kule Kuria. Nilikuwa kwao kule Migori jana, na tulikubaliana pia na watu wa Migori wakasema ya kwamba wanataka tuunde serikali ambaye msingi wake ni neno la Mungu. Tunakubaliana ndugu zangu? Bas, mimi nimeshukuru sana. Nimesikia huyu John aliniambia hii kanisa yenu mko na kazi. Mbali na sisi kuja hapa kwa ibada, nikasema unajua tayari mimi nimeshalaumiwa ati mimi ni mtu ya kujenga kanisa. Unajua shetani ako mjeuri, shetani mjeuri sana. Sasa unashangaa mtu analalamika ati mwingine amejenga kanisa. Sasa inamhusu nini? Eh? Ama namna gani? Hajaambiwa akuja asaidie kujenga, hajaambiwa chochote, lakini analalamika, mbona nyinyi mnajenga kanisa? Kwani hawataki tuende mbinguni? Na mnajua amri ya kutoa sio ya bishop na sio ya pastor. Paulo kwa Matendo ya Mitume, Acts, mstari wa 20, no, chapter 20 mstari wa 35, anasema, Paulo mwenyewe anasema, na nilivyowafundisha mfanye bidii na muwakumbuke wanyonge. Alafu Paulo anasema kama vile Yesu mwenyewe alituambia. Nani alisema? Yesu mwenyewe alituambia, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Hiyo ni Yesu mwenyewe alisema. Sasa hawa watu wanataka kujibizana na Yesu, si kichwa yao ni mzuri kweli? Oh my goodness. Anyway, asanteni sana. So Pastor Makau, niko hapa na shilingi 500,000 ya kusaidia kwa hii kanisa yako. Na pia Pastor Makau aliniambia hii kanisa